Kuolewa ni agano.
Being married is a promise.
Ndio anasema Mungu wetu,
That's why he says, our God,
apataye mke amepata kitu chema,
one getting a wife obtains a good thing.
apataye mume amepata kitu chema.
One getting a husband has got us something good.
Na mke
And as a wife
anaitwa mgeni.
is called to be a visitor.
Mke ni mgeni,
A woman is a visitor.
anaacha kwao, ndugu zake na wajomba na wote wa kwao, anakuja mji mgeni.
She forsakes her home, her siblings, and all the uncles, and all from her home. She comes to a very foreign home.
Wa huko hawajui, hawaelewi wana tabia gani, wana mwenendo gani.
They don't know your place. She doesn't understand your place. Whichever man of life you have,
Ameacha wa kwao wote, ndugu zake nini.
she has forsaken the entire family.
Kwa hivyo mke anaitwa mgeni.
So a woman is called a visitor.
Mke ni mgeni, na mgeni akitembea mahali
A woman is a visitor. And when a visitor visits a place,
hutendewa mema,
good things are done unto her.
hutendewa mema.
Good things are done unto her.
Hata kama kuna njaa nyumba hiyo, lakini mgeni akiingia, utaona wenye mji huo
Even if you're going without food in that house, but when a visitor comes, you will see the residents of the home
wanaenda mbio huko na huko na huko na
are so busy going out to seek food.
ili mgeni ale ashibe.
For the visitor to eat and be filled,
Hata wanalala mahali pasipo pazuri,
maybe they are sleeping in a very poor place.
lakini mgeni atashughulikiwa.
But a visitor will be attended to.
Talalaje?
How will you sleep?
Talala wapi?
Where will you sleep?
Si kazi yake mgeni ashughulike, anashughulikiwa, maana ni mgeni.
Not the work of the visitor to take care of that. He's being attended to because this is a visitor.
Haleluya,
Hallelujah.
ni mgeni huyo.
This is a visitor.
Pale akiambiwa kaa, amekaa hapo.
When he's told to sit here, he sits there.
Akiambiwa simama, enda huko, anaenda.
When he's told move out of this place, he goes ahead.
Kwa hivyo mgeni hupendwa, mgeni hateswi, anashughulikiwa, anatunzwa.
So, a visitor, normally loved. A visitor is not afflicted. He is attended to, taken care of.
Mgeni si lake awaze atakula nini,
A visitor doesn't need to think of what to eat and never to think of where to sleep.
si lake awaze nitalala wapi, si lake.
It's not his assignment.
Mgeni anawaziwa
A visitor is being attended for.
mahali pa kulala, si lake awaze atalala wapi.
A place to sleep, he doesn't need to think about.
Kwa hivyo mgeni huwa hana wasiwasi, maana huwa anajua wenyeji watanishughulikia.
So a visitor is normally not worried because he knows he'll be attended to.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo unapooa ujue umekaribisha mgeni pale,
So whenever you marry, you should know you've welcomed a visitor.
ili uwe na baraka.
For you to have blessings.
Na wewe ukitembelewa na mgeni
And when you are visited by a visitor
na uende kwa boma ya jirani,
and you go to your neighbor's home,
umwambie jirani, nimekujiliwa na mgeni
you tell your neighbor, okay, a visitor has come unto me
na namna sina kabisa.
and I don't have any means with me.
Ukitaja neno mgeni,
When you mention a visitor,
hata jirani yuko tayari avunje mpango yake,
the neighbor is ready to distract all the plans he had.
lengo akufae, maana mgeni amekuja.
The idea to benefit you because the visitors come unto you.
Utaona yeye naye ana mzigo,
You'll see him too feeling the burden to seek something to benefit you.
utafuta cha kukufaa. Anajua mgeni kweli anafaa kushughulikiwa.
He knows truly a visitor needs to be attended to.
Utaona anaingia huko na huko
You'll see him going round
akupe cha kukufaa, maana umetaja nimejiliwa na mgeni.
to give you something to benefit you because you've mentioned the visitor coming onto your place.
Hata kama hana namna, lakini umemwendea umetaja mimi nina mgeni,
Even if he doesn't have the means with him, but you go unto him and mention a visitor,
atafanya bidii atafute cha kukufaa,
he'll be diligent and seek something to benefit you.
ili mgeni huyo
For the visitor
ambaye amekujilia
that has come unto you
ajue nimetembelea watu wanipendao.
to know I've visited people who love me.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo unapooa ujue umekaribisha mgeni.
So whenever you marry, you should know you've welcomed a visitor.
Mgeni hata kama anaingia mahali sipo, haambiwi kwa nini unafanya hivi.
A visitor, whenever he misses the way, he's not rebuked to, why are you doing this?
Nano, hebu kidogo, ulikuwa unasemaje?
Okay, sorry, sorry, come here a little bit. What are you saying?
Alikuwa anatafuta mahali.
I was seeking for a place here, okay?
Asi huko, njoo.
Know that area. Come here. He is spoken to with politeness and kindness because there's a visitor.
Ananenewa kwa ukarimu, maana ni mgeni. Anaeleweka ya kwamba hajui kwa boma hii kote,
He's understood that he doesn't know the entire homestead.
lakini mwenyeji sasa waenda kufanya nini huko?
But a resident. Now, what are you going to do there? Okay, no.
Maana anafahamika, anajua mambo ya mji huu, anaijua.
Because he's known to be knowing.
Sasa anaenda wapi?
The affairs of that home, he knows.
Lakini mgeni anaambiwa samahani, ulikuwa unasemaje mgeni?
But a visitor, he is told, sorry, what are you saying, master?
Mgeni naye Hajiondokei kwenda mahali
A visitor too Doesn't just leave, and he doesn't know the streets of the home.
na hajui boma hiyo. Atauliza, na mimi nilikuwa nasikia kujisaidia kidogo.
He'll ask, I feel like relieving myself.
Oh, pole, tulikuwa hatujakwambia kweli.
Okay, sorry, we had not told you.
Maana ni mgeni hata.
Because this is a visitor.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo unapooa
So whenever you marry,
umekaribisha mgeni, na unapoolewa wewe ujijue mgeni.
you've welcomed a visitor. And whenever you are married, you should know you are a visitor.
Tusomee hapo Malawi.
Read for us.
Baraka nyingi zakosekana kwa miji mingi, maana mtu umeoa mke alafu amchukulia kuwa mwenyeji,
So many blessings are missed in so many homes because you marry a wife, then you value her as a resident of that place.
umnenei kama mgeni.
You don't speak to her as a visitor.
Mambo ya Walawi 10:33 kweli, si 20, 33 si 23
33. 33, not 23,
mpaka 34.
to 34.
Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako, usimdhulumu. Mgeni akaaye pamoja nawe atakuwa kama mzalia kwenu, mpende kama nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
And if a stranger sojourn with thee in your land, ye shall not vex him. But the stranger that dwelleth with you shall be unto you as one born among you, and thou shalt love him as thyself. For ye were strangers in the land of Egypt. I am the Lord your God.
Anasema mgeni aliye pamoja nawe, anayekaa pamoja nawe, mtu huyo usimdhulumu,
He says, a stranger together with you, dwelling together with you, don't oppress that person.
ukae naye kama mtu aliyezaliwa pamoja na wewe,
You stay with him like one was born among you.
ukae naye kama mtu aliyezaliwa pamoja na wewe, kama ndugu yako.
You stay like one born among you as your own brother.
Ndugu yako hata akikukosa
Your brother, however, is wrong unto you,
unasamehe kule moyoni,
you forgive in your heart.
ukae na uchungu wa kuendelea.
You don't stay with a continual sourness.
Ni ndugu yako mzaliwa pamoja na wewe,
Because this is your brother born amongst yourself.
utakaa na uchungu, na ni mwana wa mama yako na mwana wa baba yako,
You don't stay with the bitterness, and this is your mother's son, your father's son.
mmezaliwa pamoja na yeye.
You are born together with him.
Sasa amechukua kilicho chako au amejikwaa mahali.
Now he has taken your item, or maybe he has stumbled somewhere.
Sasa hasira ya kuendelea kesho na kesho kutwa na kesho kutwa.
Now the anger to continue days and days after for what?
Unajua huyu ndugu yangu
You know this, my brother.
amekosa kama mimi nami ninavyoweza kumkosa.
He has gone wrong the way I can also be wrong unto him.
Anasema usimdhulumu.
He says, don't oppress him.
Ndio maisha mengi huwa magumu ndani ya waliooana.
That's why many lives are difficult in the marriage, because you marry a wife, but you oppress her.
Maana mtu umeoa mke lakini unamdhulumu. Haki zake kama mgeni humpi.
Her rights as a visitor, you don't give her.
Waweza ondoka bila kuaga,
You can live without bidding farewell.
waweza ondoka bila kuacha chakula.
You can live without leaving food behind.
Unamtendea dhuluma,
You do oppression unto her.
unamfanya hata kule moyoni ajute, nilikuja fanya nini ugenini hapa.
You make her to regret in the heart. Why did I come here to do here?
Sasa unapoishi na mke afikie kujuta hivyo,
So whenever you live with a woman to get to that point of regretting that way, and regret, I don't know where did I go wrong to come to this place.
hata ajute sijui nilikosa nini kuja mahali hapa, hilo neno liwe ndani mwake,
That word to be in her.
naye Mungu anahama kwa nyumba hii, hakuna baraka zitakuwa hapa.
Go to vacate in that house. There's no blessing will come here.
Haleluya!
Hallelujah.